Wajumbe wa Ethiopia wakiongozwa na waziri wa sheria wa nchi Tesfaye Daba walifanya mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa Azerbaijan Kamran Aliyev. Katika hotuba yake wakati wa mazungumzo, Tesfaye alielezea hamu ya Ethiopia kufanya kazi kwa ushirikiano na Azerbaijan katika maeneo ya kujenga mfumo wa mahakama na haki. Tesfaye amesema ushirikiano wa pande hizo mbili kati ya Ethiopia na Azerbaijan umekuwa ukishika kasi mara kwa mara na kusisitiza haja ya kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo katika kujenga mfumo wa mahakama wa haki. Pia alimwomba mwendesha mashtaka mkuu wa kusaini makubaliano ya ushirikiano kuwezesha Ethiopia na Azerbaijan kufanya kazi kwa ushirikiano katika mfumo wa mahakama na haki. Kamran Aliyev kwa upande wake alisema kuwa ushirikiano uliopo kati ya nchi hizo mbili unazidi kuimarika. Mwendesha mashtaka mkuu pia alifahamisha wajumbe hao kuhusu mageuzi makubwa ambayo Azerbaijan ilifanya ili kuboresha mfumo wa kufanya kazi katika ofisi za mwendesha mashtaka. Kamran Aliyev katika hafla hiyo alimwalika waziri wa serikali kushiriki katika mkutano mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya madawa ya kulevya na uhalifu utakaofanyika Novemba ijayo. Wajumbe hao walitembelea jumba la makumbusho lililo katika ofisi kuu ya mwendesha mashtaka mkuu na sehemu ya uchunguzi katika ofisi ya naibu mwendesha mashtaka mkuu, kulingana na taarifa zilizopatikana kutoka kwa Wizara ya Sheria. Ujumbe huo unashiriki katika mkutano wa 26 wa mwaka wa mkutano mkuu wa chama cha kimataifa cha waendesha mashtaka nchini Azerbaijan. Tesfaye pia alifanya mazungumzo na waziri wa sheria wa Azerbaijan Farid Hamadov kando ya mkutano huo, kulingana na habari.